Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Ni kawaida kwa wajawazito kupata dalili mbalimbali kutokana na mabadiliko yanayotokea kwenye miili yao katika kipindi cha ujauzito ili kukidhi mahitaji ya kiumbe kipya. Kuna baadhi ya dalili ambazo zinaweza kukukosesha raha kabisa. Moja kati ya dalili hizo ni kuvimba kwa baadhi ya sehemu za mwili. Karibia 50% ya wajawazito hupitia hali hii ya kuvimba miguu hasa katika miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Je, ni kwa nini miguu inavimba kwa wajawazito? Katika kipindi cha ujauzito, mwili huzalisha karibu 50% ya maji ndani ya mwili ili kukidhi mahitaji ya mtoto tumboni. Maji hayo yanayozidi mwilini husababisha kuvimba kwa baadhi ya sehemu za mwili. Pia ukuaji wa mtoto tumboni huongeza uzito katika nyonga ya mjamzito. Uzito huo unaweza kusababisha kubanwa kwa mishipa ya damu ya miguuni na kutoruhusu maji kuzunguka kwenye damu, hivyo hubaki miguuni na kusababisha miguu kuvimba. Je, ni muda gani tatizo hilo hutokea? Tatizo hili la kuvimba linaweza kutokea wakati wowote katika kipindi cha ujauzito, ila mara nyingi huonekana kuanzia mimba ikiwa na miezi 5 na kuongezeka miezi 3 ya mwisho wa ujauzito. Ila kuna baadhi ya sababu ambazo zinaweza kuchochea tatizo hili kwa wajawazito. Sababu hizo ni kama ifuatavyo: kusimama kwa muda mrefu, hali ya hewa ya joto, kufanya mazoezi au kutembea kwa muda mrefu, ulaji wa chumvi nyingi, upungufu wa madini ya potassium, matumizi ya mara kwa mara ya vyakula na vinywaji vyenye kafeini. Uonapo dalili hizi, muone daktari haraka. Ni kawaida kwa miguu kuvimba kiasi kwa wajawazito, ila uvimbe huo unapoongezeka na kupanda juu zaidi kwenye miguu ni dalili ya hatari, inapasa kumuona daktari kwa uchunguzi zaidi. Pia unapo dalili hizi ni muhimu kumuona daktari. Kuvimba maeneo yanayozunguka macho, kuvimba sura, kuvimba mikono, kizunguzungu na kuona maruerue. Ni kwa muda gani tatizo hili huisha? Mara tu baada ya kujifungua, tatizo hilo la kuvimba nalo huisha. Utaona unakojoa mara kwa mara ili kupunguza maji hayo mwilini. Kufanya mazoezi mara kwa mara, kula vyakula vyenye protini kwa wingi kama vile samaki, mayai, nyama, maharage pamoja na matunda. Vile vile kuepuka ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi, sukari na mafuta kutakusaidia kukulinda usipate tatizo la kuvimba miguu ukiwa mjamzito. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.